Kwa hiyo tunapambana. Na kesho kama utacheza hivi hivi sawa. Kama na kesho tutacheza hivi hivi basi sawa, na kesho inabidi tucheze hivi hivi. Tutalindima tu hivyo hivyo kesho. Mechi lazima icheze. Sisi hatugomi, sisi tunacheza. Sisi hatugomi mwanangu, sisi tunacheza.
Yes bwana, mambo vipi mwanamichezo popote pale ulipo, asante kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Off Pitch TV inakufanya uyapate yale mengi ya kimichezo. Mimi ni Yusuf Katalambula, the Voice of Miracles, nipo hapa kukupa uchambuzi yakinifu kuelekea katika mchezo ambao unaenda kuanza hapo baadaye kati ya Young African dhidi ya Pamba Jiji ambayo inatoka huko Mwanza. Ikumbuke ya kwamba Pamba Jiji si timu ndogo kama vile ambavyo watu wanaifikiria, kwa sababu hii ilikuwa ni timu bora sana miaka ya huko nyuma na aliwahi kuchukua ubingwa mwaka 1990. Leo hii anaenda kucheza na bingwa mtetezi Young Africans. Baadhi ya wachezaji ambao ni nyota wa kuchungwa sana ambao pengine labda wanaweza wakaweka utofauti kwenye mchezo huu ni pamoja na goalkeeper Yona Amos, lakini Abdalla Kheli Sebo, huyu ni beki ambaye aliwahi kupita katika klabu ya Azam FC, lakini kwenye eneo la kiungo kuna Kevin Nashon na ukija juu unamkuta Siwa. Kwa hiyo unaweza ukaona uti wa mgongo wa Pamba Jiji umenyoka. Ukianza golini kwa kipa Yona Amos, mbele yake unamkuta Abdalla Kheli Sebo, mbele yake unamkuta kiungo Kevin Nashon na mwisho unamkuta Siwa, ambapo mchezo wao wa kwanza walipata sare dhidi ya Namungo, sare ya 1-1 na goli lilifungwa na Siwa ambaye huyu ni mchezaji mpya ambaye amejiunga katika klabu hiyo ya Pamba Jiji. Kwa hiyo unaweza ukaona ni moja ya timu ambazo ni ngumu sana hasa wakikutana na vigogo. Tunakumbuka msimu uliopita Azam FC aliweza kupoteza mbele ya Pamba Jiji. Hii uone ni moja ya timu bora sana, lakini hii haiondoi ukubwa na ubora wa Young Africans. Ukiangalia kwenye makaratasi Young Africans ana nafasi kubwa sana ya kupata ushindi, lakini pengine tunaweza tusikipate kile ambacho tunakihitaji. Kwa Young Africans kupata ushindi hii ni zaidi ya 90%, lakini pengine labda watu wanahitaji kuwaona wachezaji wao ambao wanatamani kuwaona, lakini watu wanatamani kuona ushindi mnene mnono, lakini pia watu wanatamani kuona soka safi likitandazwa pale. Pengine labda tunaweza tusivione kwa sababu ratiba imekuwa ikibana sana. Young Africans akicheza leo anapumzika siku tatu tu, anaenda kucheza mechi ya marudiano katika preliminary stage ya CAF Champions League. Kwa hiyo leo mwalimu anaweza akapumzisha baadhi ya wachezaji ama mwalimu anaweza akapangua kikosi chake kwa ujumla. Ikumbuke ya kwamba kwenye eneo la ulinzi la Young Africans captain wao msaidizi kwa maana Dickson Job ameonekana mara kadhaa kuna muda kama anafatiki hivi anahitaji kupumzika zaidi. Kwa hiyo leo tunaweza tukamuona Frank Sink ama tunaweza tukamuona Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo eneo hilo linaweza likawa na mabadiliko hivyo, lakini mechi ya mwisho Young Africans alivyocheza Shedrack Sakaboka alionekana kama ameumia hivi. Kwa hiyo leo pia mwalimu anaweza akampa nafasi ya kupumzika na akamtumia mchezaji Mohamed Hussein Zimbwe. Lakini pia kwa wakati huo tukija kwenye eneo la kiungo, Azizi Andambwile amecheza mechi nyingi sana, lakini pia mwalimu anaweza leo akampumzisha ili naye asiwe na fatigue, lakini kupumzika kwake pia inaweza kuwa na manufaa kwa mashabiki ambao wanatamani kumuona Balakonte. Kwa hiyo naweza kawa na mabadiliko pia kwenye eneo la kiungo. Tukija kwenye eneo la juu, Prince Dube kwenye mechi ambazo amecheza kuna utimamu fulani unakosekana kwake hasa katika eneo la kumalizia nafasi. Kwa leo yeye pia mwalimu anaweza akampumzisha alafu akafanya mabadiliko. Sasa baada ya haya yote kutokea, twende moja kwa moja nikupangie kikosi ambacho Romain Folz leo hii kocha wa Young Africans anaenda kuanza nacho katika mchezo huo dhidi ya Pamba Jiji. Kikosi kinaenda hivi. Tunaamini kwamba winning team never change, lakini kuna wakati huwa inabadilika kulingana na mpinzani ambao unaenda kucheza naye, lakini pia inabadilika kulingana na ratiba ambayo mmepangiwa, lakini pia inabadilika kulingana na mbinu ambazo mwalimu ameziandaa. Leo hii mwalimu anajaribu kutumia mbinu tofauti kwa Kwa maana kumaliza game mapema, lakini pia kuhakikisha anapata ushindi pasipo kupata injury ya aina yoyote. Tunajua Young Africans mchezo wa kwanza klabu bingwa amepata ushindi wa magoli 3-0, lakini hii haifanyi kwamba wao 100% wamefuzu, kwa sababu kumekuwa na surprise nyingi sana. Tuliona hata Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy ugenini alishinda idadi ya magoli 2-0, lakini alivyoruka akapigwa goli 3-1 akatolewa katika dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hii imekuwa kama taa nyekundu ambayo inawaka kwa timu hizi zote mbili, hasa wakiwa wanakutana na hizi timu ambazo zinakuwa kawaida. Kwa hiyo leo mwalimu ataingia na kikosi ambacho kitakuwa kimebalance, kwa maana kitakuwa kimebalance kwenye eneo la kushambulia, lakini pia kwenye eneo la kujilinda na kuhakikisha wanasecure pointi zote tatu na kuhakikisha wachezaji wanamaliza pasipokuwa na injury. Ingawaje injury huwa haipangwi, huwa inatokea tu kulingana na tempo ya mchezo ulivyo. Sasa tuende moja kwa moja nikutajie kikosi ambacho leo hii wanaenda kuanza nacho. Golini ni Djigui Diarra, screen protector, ataendelea kukaa kwenye milingoti mitatu kwa sababu nafasi ya goalkeeper sio nafasi ambayo mara nyingi huwa inafanyiwa mabadiliko mabadiliko mara kwa mara. Kwa hiyo tunategemea kumuona akiendelea Djigui Diarra, screen protector. Lakini kwenye eneo la beki namba 2 mwalimu ataingia na Israel Mwenda. Amekuwa na kiwango safi sana ambacho amekuwa akikionyesha. Kwa hiyo mwalimu ataendelea kumpanga Israel Mwenda kwa sababu isivyo bahati ni kwamba beki mwingine kwa maana Yao Kouassi bado ameumia. Kwa hiyo Israel Mwenda ataendelea kuhujumu nafasi hiyo. Lakini fullback namba 3 leo hii mwalimu ataenda na mabadiliko. Mohamed Hussein Zimbwe atapewa nafasi taratibu naye aanze kuzoea mifumo yake, lakini pia aweze kuizoea timu kidogo kidogo ili kuhakikisha pale ambapo anakosekana Chadrack Isaka Boka basi na yeye anaingia. Tofauti ya Boka na Mohamed Hussein Zimbwe ni hasa katika spidi. Boka amekuwa na spidi kubwa sana, kwa hiyo anaendana na kasi ya timu, lakini Mohamed Hussein kidogo hapo kumekuwa na changamoto. Kwa hiyo mwalimu taratibu atamuingiza katika mifumo mpaka pale ambapo atazoea. Kwenye 4 na 5 leo Captain Mwamnyeto tunamwona akirudi kwenye kikosi, atadabo na Ibrahim Bacca ili kumpa nafasi Dickson Job kuweza kuwa na refresher leg, kwa sababu tumeona ametumika sana msimu uliopita wote, amemaliza mechi za NBC, mechi za CRDB, ameenda kucheza michuano ya CHAN, amecheza mechi za kadhaa hapa Young Africans amecheza. Kwa hiyo anapewa nafasi ya kupumzika, then tutegemee mechi ijayo akarudi Dickson Job afu akapumzika Ibrahim Bacca. Hivi ndivyo mwalimu ambavyo anajaribu kufanya mabadiliko kwenye kikosi chake. Kwenye eneo la namba 6 kama nilivyokuambia awali, Azizi Andambwile atapewa muda wa yeye kuweza kupumzika kwa sababu ametumika sana, lakini pia ni wakati wa kuingia Musa Bala Conte kwa sababu ili kumtengenezea pia imani ya yeye pia kujiamini na kumtengenezea momentum, kwa sababu sometimes pia mchezaji ambaye amesajiliwa kwa gharama kubwa sana, mchezaji ambaye amesajiliwa akiwa na imani ya kwenda kuanza moja kwa moja, akiwa anaendelea kukaa benchi, inaweza kumfanya yeye akaonekana kwamba aaminiwi na mwisho wa siku kiwango chake kikaporomoka. Tumeona kwenye baadhi ya wachezaji wengi ambao walikuwa hivyo. Kwa hiyo mwalimu leo atampa nafasi, na ukiangalia kwa mchezo wa leo Musa Bala Conte no doubt anaweza akawa na kiwango bora sana. Lakini kwenye eneo la namba 8 Musa Bala Conte atadabwa na Duke Abuya kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye pia amekuwa bora sana kwenye hilo eneo la kiungo. Kwa hiyo kama lolote linaweza likatokea kwa Musa Bala Conte, basi Duke Abuya atakuwa hapo kuweza kuclear kile ambacho kinaendelea. Kwa hiyo watakuwa na safu nzuri ya ulinzi kama nilivyokuambia. Wao Pamba Jiji wana Kelvin Nashon, kwa hiyo ni moja ya viungo bora sana. Hivyo basi Young Africans lazima ataingia na viungo pia wazuri ambao wataweza kubatwa kwenye eneo hilo la kiungo. Tukija kwenye eneo la namba 7, Maxi Mpia Nzengeli ataendelea kuwa katika hilo eneo ili kuhakikisha kwamba wanaweza kupata ushindi wa mapema. Ubora na uwezo wake Maxi Mpia Nzengeli hauna mashaka kabisa dhidi ya Pamba Jiji. Lakini kwenye eneo la namba 10 leo hii mwalimu ataanza na Mamadou Mohamed Doumbia.
Huu ni mchezaji mpya ambaye watu wanamuita AI, amekuwa ni bora sana pale ambapo kulisivu mpira na kutoa pasi. Ni mchezaji ambaye anafanya maamuzi sahihi sana kwa wakati sahihi, ambaye sio yule ambaye anaupakapaka rangi mpira na kadhalika. Kwa hiyo kwenye eneo la namba 10 atakaa Mohamed Doumbia, na kwenye eneo la namba 11 mwalimu ataingia na Celestine Ecua. Kwa nini anaenda na Ecua? Kwa sababu Ecua kwenye mchezo dhidi ya Simba Sports Club, watu ile nafasi ambayo amekosa watu waliongea sana, ilimuibua mpaka Haji Sunday Manara akaongea maneno mengi sana. Kwa hiyo ili kumtengenezea mentality nzuri na kumfanya ajihisi kuwa vizuri sana kusahau kile ambacho kimetokea, basi atampa nafasi na huenda akawa bora sana leo kwenye hiyo nafasi ya namba 11. Alafu namba 9 mwalimu leo hii atamaliza na Buyeli, ndo ataenda kukaa kwenye eneo la namba 9, Bobwa huyu. Tumeona mechi yake ya kwanza tu dhidi ya Rayon Sport alifanya bora sana. Kwa hiyo mwalimu leo hii atampa nafasi na ataenda kufanya vizuri sana. Kwa hiyo hiko ndicho kikosi cha Young Africans. Kwa mengi zaidi hakikisha tu una subscribe Off Pitch TV na unaendelea kuyapata yale mengi ya kimichezo. Lakini pasi na kusahau, unaweza ukatumia voice yako ama video yako kujirekodi, kuchambua ama kuelezea jambo lolote, alafu sisi tutashare kwenye akaunti yetu hii ya Off Pitch TV. Sasa namba yetu ya WhatsApp ni 0711659593. Nikirudia tena 0711659593. Mimi ni Yusuf Katambula, bye bye mpaka wakati mwingine tena.